Bana, moja kati ya mvutano mkubwa sana ambao ulikuwa unaendelea kati ya familia hizi mbili kutoka familia ya Diamond Platnumz na familia ya Bibi Zuchu, kwa upande wa Bibi Malkia wa Taarabu nchini Tanzania, namzungumzia Bibi Khadija Kopa. Kulikuwa kuna ugomvi mkubwa sana kuhusu swala la Diamond Platnumz na Bibi Zuchu kufunga ndoa. Kwa upande wa Dangote hakuwa tayari na hakuwahi kusema sababu zake kwamba nini ambacho yeye kinapelekea kukataa kijana wake kutokufunga ndoa na Zuchu. So mvutano umekuwa umedumu kwa muda mrefu sana na ikapelekea hata Zuchu kuingia katika ugomvi na wifi yake ambaye wengi tunamfahamu kama Esma Platnumz. So akaanza kuchambana na nini na vitu kama hivyo hapo. Lakini kwa upande wa familia ya Diamond wanasema kwamba Zuchu amekuja kwenye maisha ya Diamond kwa ajili ya kuchuna. Yaani kwa maana hayuko na mapenzi ya dhati, so kwamba Zuchu anampenda sana Diamond ama nini. Ndio maana imekuwa ni kama mwendelezo kati ya Zuchu na Diamond, au Zuchu kumsumbua mara kadhaa Diamond kumwambia kwamba afunge naye ndoa. Huu ndio ugomvi mkubwa sana ambao ulikuwa unaendelea baina ya watu wawili, lakini sasa hivi rasmi bwana limetoka tamko kwamba tayari wawili hawa, familia hizi zishakaa sawa na washazungumzia mambo, wameyamaliza, na muda wote saa yoyote tutegemee jambo kubwa sana kutoka kwa familia hizi mbili, familia ya Diamond Platnumz na familia ya Bibi Zuchu. Kwa hiyo tayari washaweka mambo sawa na tayari mipango ya harusi kati yake Diamond Platnumz na Bibi Zuchu imeanza kupangwa. Mama Dangote mwenyewe amesema kwamba pengine Mungu akileta heri kuanzia mwezi wa kwanza Januari, so kunaweza kukafanyika tukio kubwa sana la Diamond Platnumz pamoja na Bibi Zuchu, na tayari barua ishapelekwa nyumbani kwa kina Khadija Kopa na tayari wanasubiria tu majibu kutoka kwa upande au familia ya Bibi Khadija Kopa nyumbani kwa kina Zuchu. Sasa sijui familia hii itajibu nini, kwa sababu imekuwa ni muda mrefu sana walikuwa hawamtaki Zuchu, familia ya Diamond walikuwa hawamtaki Zuchu. Sasa je, sasa hivi wamepeleka barua na kuhitaji kumposa binti yao, sijui sasa majibu yatakayokuja kwamba familia itakubali ama la. Lakini hii ni shauku kubwa sana kwa Bibi Zuchu na ni jambo la heri kwa upande wake, kwa sababu ni kitu ambacho alikuwa akikiomba kwa muda mrefu sana, au kitu ambacho alikuwa akikitamani kwa muda mrefu sana, yeye kwenda kufunga ndoa au kuwa mke rasmi wa Diamond Platnumz. Na mara kadhaa Diamond alikuwa anatamani kuzaa na Zuchu, lakini Zuchu alikuwa anamwambia kwamba hawezi kuzaa kwa sababu yeye ni mtoto wa Kiislamu na ana imani, na si jambo zuri kwa imani ya dini yake kuzaa pasipo kufunga ndoa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kama design yake iko sawa hivi. Kwa ndio maana alimwomba Diamond Platnumz ikiwezekana aweze kumtolea posa, aweze kufunga naye ndoa, ndipo mambo mengine ya kuzaa ili aweze kufanyika. Hiko ndo kitu ambacho sasa hivi kinasubiriwa kwa hamu kubwa sana kutoka pale WCB. So kama bado hujasubscribe, mimi nikombe tu, unaweza kusubscribe, lakini pia unaweza kucomment chochote kwenye hiki ambacho kinaendelea chini ya video, unaweza kucomment, lakini pia unaweza ukashare link hii na washikaji zako. Just call me D Cliff kutoka Cliff Media. Ciao.